Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya bora, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema aliyotujalia. Japo kuna ndugu zetu waliopoteza maisha kutokana na matatizo mbalimbali ikiwemo ya kiafya na ajali za barabarani. Tunaombea kwa Mungu wapate pumziko la milele. Amina. Na kwa wenzetu wenye matatizo ya kiafya waliokuwa kwenye mahospitali na wengine majumbani na wengine waliokosa msaada, tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie na kuwapa afya njema, na ambao basi hawajapata msaada wa kibinadamu, tunaomba utakapoguswa uweze kwenda kuwatembelea katika hospitali na vituo vya afya walipowekwa, ili uweze kuwasaidia nao warejee katika afya njema. Leo ikiwa ni siku nyingine, tunaomba tuwe pamoja katika kuangalia dalili, kinga na tiba ya ugonjwa wa UTI sugu. Kama hujabonyeza alama ya subscribe, tunaomba ubonyeze alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele. Alama ya subscribe ina rangi nyekundu na alama ya kengele utaiona hapo chini. Tunaomba ubonyeze ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo linalohusu kufahamu dalili, kinga na tiba ya ugonjwa wa UTI sugu. Maambukizi ya njia ya mkojo kitaalamu kama UTI husababishwa na vimelea ambavyo hujulikana kama E. coli. Vimelea hawa huishi kwenye mfumo wa chakula bila kuleta madhara yoyote, ila wakiingia kwenye njia ya mkojo huleta maambukizi na kusababisha ugonjwa wa UTI. Kutokana na sababu za kimaumbile, wanawake wengi huathirika zaidi na ugonjwa wa UTI kuliko wanaume. Hii ni kwa sababu kuna ukaribu zaidi katika njia hizi mbili za chakula na mkojo. Moja kwa moja twende tukaangalie dalili za ugonjwa wa UTI. Dalili za ugonjwa wa UTI ni kama ifuatavyo: homa na uchovu, maumivu ya tumbo na misuli, kusikia kichefuchefu na kutapika. Mara nyingi humpata mtu mwenye matatizo ya figo, maumivu kwenye njia ya kupitisha mkojo, kukojoa mkojo wenye harufu mbaya, kuhisi kuunguzwa na mkojo kwenye kibofu au mrija wa mkojo, na kukojoa mara kwa mara na maumivu wakati wa kukojoa. Je, ipi ni kinga na tiba ya ugonjwa wa UTI sugu? Tunakwenda kuchambua kwa mtiririko maalum. Tunaanza na namba 1. Epuka kuvaa nguo aina za jinsi zinazobana sana. Uvaaji wa nguo za jinsi mara kwa mara na zinazobana sana zinaweza kusababisha jasho kisha kuleta tatizo la ugonjwa wa UTI sugu, kwani jasho huwa linajaa sehemu za siri na mwisho wa siku linaingia ndani ya sehemu za siri, na mwathirika mkuu zaidi anakuwa ni mwanamke kutokana na maumbile yake. Namba 2, usafi wa choo na bafu. Ili kujikinga na ugonjwa wa UTI sugu, hakikisha choo na bafu kipo katika mazingira salama kila wakati. Na epuka kutumia choo au bafu chafu wakati wa kwenda kukoga. Namba 3 ni kwa kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi ya kutosha mara kwa mara kunasaidia kusafisha bakteria kwenye mfumo wa njia ya upitishaji wa mkojo na kukinga na hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa UTI. Namba 4 ni kwa kuvaa nguo safi za ndani za pamba na ambazo hazibani. Vaa nguo safi za ndani ambazo hazibani sana Kuruhusu hewa kupita vizuri. Epuka uvaaji wa nguo chafu za ndani au kurudia nguo chafu za ndani mara kwa mara bila kuzifua. Hivyo unashauriwa kila baada ya muda, hasa hasa kwa mwanamke, ujitahidi kubadilisha nguo za ndani na usirudie kabisa kuvaa nguo za ndani. Pia kwa wanaume, mjitahidi kuvaa nguo safi za ndani. Namba 5 ni kwa kula vyakula vyenye vitamini C. Ulaji wa vyakula vyenye vitamini C kama vile matunda, ubuyu, machungwa hutengeneza mkojo wenye asidi nyingi ambayo husaidia kupunguza bakteria kuzaliana kwenye kibofu cha mkojo, hivyo kumkinga mtu asipate na matatizo ya U.T.I. Namba 6 ni usafi wa sehemu za siri. Safisha sehemu za siri mara kwa mara baada ya kukojoa au haja kubwa na baada ya kufanya mapenzi, na hii ni kwa kuanzia mbele na kurudi nyuma. Pia kumbuka, usisafishe sehemu za siri kwa wanawake kwa kutumia sabuni, ukaingiza sabuni ndani ya uke, kwani nayo itakuongezea tatizo. Namba 7, kufuata kanuni bora na salama ya kujisafisha kwa wanawake baada ya kujisaidia. Wanawake na wasichana wajipanguse kutoka mbele kuelekea nyuma na si nyuma hadi mbele baada ya kujisaidia. Asante kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Tunaomba ushare video yetu ili na wengine waweze kujua njia bora na salama ya kuweza kujikinga na U.T.I sugu. Na kama bado hujabonyeza alama subscribe na alama ya kengele, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tunaomba ufanye hivyo. Asanteni sana na tunawatakia siku njema.